Ameru na kinya Kenya baria bombire ukira rukiri gataitiri kumuringira kura. Na ndi twirigire mantu jaria kethirwa tureterete mantu ja kureta mirandi na kinya mantu jangi mwanya mwanya nikenda Mumiru omba kwithirwa akigunika. Tukirekana na tute na mbere aria ngavana wa kaunti ya Meru Mutuma M'Ethingia muthenya jwa naru nombite kwithirwa agicemania na atongeria ba kanisa cia Aislam kiri garu ya ngavana ntere cia Akinoru Nkuruki. Mutuma nombite kwithirwa akirekeria into mwanya mwanya birio irio mburi cia kuthinja na kinya mitu ya kuruga. Ori Aislam berigiri kumba kwithirwa bakianjiria mambura jao ntuku ya ruju ja Eid Fitri aria Mutuma ombite kwithirwa akiuria antu kwa kagita gaka bethirwe bari na ngwataniro na kinya na kanisa ingi. Uju ni ugwatinda.
Kiislamu simameni, gavana wetu waone katika nidhamu yetu.
Waislamu wenye wako hapa Meru ni kazi yangu kuwachunga. Kuwachunga kivipi? Mahali ambako mnahitaji gavana wenu aingilie, iwemo maendeleo, iwemo ni kuchimba visima ndio tuweze kufuata itikadi zetu kama Waislamu karibu na misikiti yetu. Hiyo ni kazi ya serikali yenu ya kaunti. Iwemo ni nafasi za kikazi kwa vijana wetu. When considering other young people in Meru, the young people from Muslim community watakuwemo pale kusaidika na nafasi za kazi. Tukiwa na sherehe zetu hapa kaunti ya Meru, sitaki kuona wala kusikia ya kwamba maimamu wetu hawahusishwi kupanga wala kwa maombi wakati bishops na pastors wakipanga. Muwe pale ndani. Meru ni yenu, Meru ni yetu, Meru ni yako, Meru ni yangu, zote tuijenge pamoja. Si tumekubaliana? Tusiseme hiyo ni sherehe ya Wakristo, hapana. Hii ni serikali, si dini. Tumekubali. Kwa hivyo sitaki maimamu wetu wa kuona sherehe zetu za county ni Wakristo peke yake wako, kwa sababu gavana ni Mkristo. Hapana, gavana pia ni Muislamu. Sawa sawa. Kwa hali ya uongozi gavana pia ni Muislamu. Ni kusherehekea na nyinyi na kuambia ya kwamba ni maombi ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ya mwaka huu, ni kuwahimiza tunapoanza serikali yetu tuwe pamoja, tuzidi kuombea serikali yetu. Milango yangu iko wazi kwenu. Kama kuna jambo mngependa gavana wenu ajue, msiogope, tumana kupitia kwa viongozi wetu, kupitia kwa rafiki yangu Latif ama yeyote mwenye unadhani, kupitia kwa mheshimiwa wangu hapa Ntururu, ile jambo ambalo mngependa ofisi ya serikali ijue hapa Meru, tutasikiza, tutatenda yale ambayo mnataka serikali yenu iwafanyie, na tuwe pamoja na umoja na tujenge Meru yetu kwa pamoja.